Majina yangu naitwa Mohamed Masudi Mohamed, katibu mwenye dhamana ya vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, kwa sasa chama chetu kipo ndani ya mchakato wa uchaguzi kwa maana ya kutafuta wagombea ambao watakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Kubwa zaidi, nichukue nafasi hii kukipongeza chama chetu cha Chama cha Mapinduzi kwa sababu katika mchakato huu ndani ya mkoa wetu wa Dodoma ni zaidi ya vijana 200 ambao walirudishwa kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura za maoni. Lakini vijana 200 hao zaidi ya vijana 65 ambao ni sawa na asilimia 33 wao wameweza kuongoza. Kwa hivi tunavyozungumza, kama vikao vitawateua kwenda kupeperusha bendera ya CCM, maana tutakuwa tuna vijana 65 ambao tunaamini watakwenda kuongoza, watakwenda kupeperusha bendera ya CCM, lakini kwenda kuwa viongozi kwa ngazi ya udiwani pamoja na ubunge. Mchakato huu umeonyesha ni kwa namna gani chama chetu kina demokrasia ndani yake. Lakini pamoja na demokrasia hii iliyomo ndani ya Chama cha Mapinduzi, bado yapo mambo ambayo yakitokea ni lazima tuambizane ukweli, ni lazima tuyakemee, hususan yale ambayo yanaenda nje ya utaratibu. Kumekuwepo na sintofahamu kwenye wilaya mojawapo ya mkoa wetu ambayo ni wilaya ya Kondoa. Wameonekana baadhi ya vijana wakitoa kauli, baadhi ya vijana wakitenda makosa ya kimaadili. Sasa hili tukasema tusiliache lipite hivi hivi. Kama chama, kama jumuiya, tuna utaratibu wa kushughulika na masuala ya kimaadili, tuna utaratibu wa namna nzuri ya kuenenda na kueleza demokrasia yetu. Lakini ukirejea kanuni ya Umoja wa Vijana imeeleza juu ya madhumuni ya Umoja wa Vijana, lakini pia ukienda kwenye kazi za Umoja wa Vijana zimeeleza. Mojawapo ni kutayarisha na kuwafunza vijana wa marika yote kuwa wanasiasa ama wafuasi na watekelezaji wa siasa ya Chama cha Mapinduzi, na sio tu wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, bali kuwa watiifu, wakakamavu kwa chama na kwa nchi. Sasa yapo matukio ambayo moja hayasadifu kazi ama majukumu ya Umoja wa Vijana. Wapo vijana ambao kwa kujua ama kutokujua wamekuwa wakitumia platform hii ama wamekuwa wakitumia kitu kinachoitwa demokrasia, uhuru wa kujieleza, kwenda kukipaka matope Chama cha Mapinduzi, kwenda kuondosha hadhi ya jumuiya na malengo ya jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kwa hiyo niseme ama nitoe rai kama katibu wa vijana wa mkoa, moja, tunakemea kutumia makundi, kutumia milengo ya kisiasa, kutumia magrupu haya ambayo kwa namna moja au nyingine kundi lenu limeshindwa ama kura zake za mgombea mnayemtaka hazijatimia, mkatumia mwamvuli wa jumuiya kukipaka matope Chama cha Mapinduzi. Moja, tunaweza kuona kwamba matukio haya moja kwa moja yanaenda kukipaka matope chama, lakini pia yanakinzana na miiko na tamaduni, lakini pia kanuni za uongozi na maadili. Kwa hiyo nitoe rai kwa vijana wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Moja, ni marufuku kutumia vyombo vya habari kwenda kusigana na kwenda kukipaka matope chama, lakini kwenda kuhamasisha uasi kwa viongozi wa chama kwa sababu tu kundi ambalo mnalipigania halijaweza kufikia malengo. Lakini pia kutumia makundi ambayo hao wanaowatuma hawatakuja kuwatetea. Hao wanaowatuma hawana nia njema na Chama cha Mapinduzi. Kuweni makini kwenye hilo. Na sisi kama Umoja wa Vijana kupitia kamati ya utekelezaji hatutasita kumchukulia hatua yeyote ambaye atakwenda kinyume na taratibu za chama chetu. Tumeshafanya hivyo, vikao vimekaa na tutaendelea kuwachukulia hatua. Ijapokuwa wapo baadhi wanajaribu kutaka kutishia nyau kwamba wengine wanazungumza kana kwamba wanaweza kukitishia nyau chama hiki. Chama hiki hakijawahi kutishiwa. Kama yupo mtu anahisi yeye ni mkubwa zaidi ya chama, milango iko wazi, anaweza kutafuta namna ya kwenda na kutuonyesha ukubwa wake, lakini na sisi pia tutamuonyesha. Tutaruka naye kimasai popote atakapokwenda. Muda bado upo, anaweza akaenda popote, lakini sio kukitisha hiki chama. Kwa hiyo niwaombe vijana wa Chama cha Mapinduzi tuwe wavumilivu, tuwe wastahamilivu, lakini tuendelee kujifunza. Kwa hiyo niwaasi sana vijana wa Chama cha Mapinduzi. Moja, ni marufuku kutumia vyombo vya habari kueleza mambo ambayo yapo kikanuni, mambo ambayo yanaweza kutatuliwa kwa njia ya kufuata utaratibu wa kikanuni na taratibu zetu. Marufuku kutumia vyombo vya habari. Kama una jambo lolote, kama mna ajenda yoyote, mna hoja yoyote, tumieni utaratibu wa chama kuweza kufikisha malalamiko yenu, na sio kuweka taharuki na kuifanya kama kana kwamba chama hiki hapa Dodoma Hakipo sawa, kitu ambacho sio kweli. Ni wapuuzi wachache tu wameamua kukipaka matope chama hiki, lakini wameamua kutumika wao vibaya, hali ya kuwa hao waliowatuma wamefyata mikia yao nyuma. Sasa iko hivi, milango ipo wazi. Chama hiki tuna uhuru wa kujieleza, lakini chama hiki inapokuwa swala ni la maamuzi ya vikao, tunapotoka nje wote jambo hilo linakuwa la kwetu na ni wajibu wetu kuulinda uamuzi huo. Kama kuna changamoto yoyote, utaratibu upo kukata rufaa, utaratibu upo wa kutuma malalamiko kwa njia ya vikao, na sio hiyo ambayo baadhi ya vijana wameamua kuitumia. Kwa mimi nitoe rai, vijana tuwe watulivu, hususan kwenye kipindi hiki. Kama kuna lolote viongozi wenu